Ukija asubuhi time yote wewe chukua lile
Ha? Ah, mimi wakati wote kishaambia. Wakati wote nitakuja mimi. Sasa saa nne nikaja.
leo.
Wakati wote.
Leo. Basi itakuwa nzuri ukija leo. Ukija leo vizuri. Haya bwana. Leo kila siku tena. Jana.
Haina balance. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Inshallah tunaendelea na kitabu chetu. Tunakuombeni inshallah mlioko msikitini, ni bora tukisogea jirani kuliko kutawanyika.
Assalamu alaikum. Wa.
Tunaingia katika hadithi ya 4 katika kitabu cha Arbaini Nawawiya, nayo ni kama ifuatayo. Ani Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa baba yake Abdurrahman, naye ni Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametueleza, wa huwa sadiqul masduq, naye ndiye mkweli mwenye kuaminiwa au mkweli mwenye kusadikiwa. Amesema Rasul, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika kila mmoja wenu hukushanywa tumboni kwa mama yake siku 40 akiwa ni mbegu la manii. Baada ya mzee kutaka kutarazaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kizazi, kila mmoja wetu hukaa siku 40 akiwa yupo katika hali ya mbegu asili ya uzazi, nayo ni manii. Ndio alivyozungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halafu akasema summa yakunu alakatan mithla dhalik, halafu mwanadamu huyu anabadilika, anatoka katika hali ya manii anakuwa baina ya manii na damu. Ukilitizama pande lenyewe utafikiria damu ya mgando, lakini hali kadhalika inakuwa ni siku 40. Kwa hiyo hizo tayari zimekuwa ni siku 80. Summa yakunu mudghatan mithla dhalik. Halafu Rasuli akaendelea akasema, vile vile mtu huyu atakuwa ni pande la nyama siku pia 40, mithla dhalika, yani siku 40 hali kadhalika kama zilizotangulia. Thumma yursalu ilaihi almalak, halafu hutumwa kwake yeye yule anayetarajiwa kuwa ni kiumbe, anatumwa kwake yeye malaika. Fayanfahu fihi ruh, basi malaika anampulizia roho. Wa yu'maru bi arba'a kalimatin, na anaamrishwa malaika mambo mane, nayo ni yafuatayo: bikatbi rizkihi, amwandikie kiumbe huyo riziki yake yaliyo mkadiria Allah, inaorodheshwa kabisa ndani ya daftari lako. Wa ajalihi, na anaandikiwa pia muda wake wa kuja kuondoka hapa duniani na ukuingia. Wa shakiyun au saidun, pia anaamrishwa malaika aandike kumuhusu mtu huyo, je, atakuwa na maisha ya wepesi hapa duniani na kesho akhera, au atakuwa na maisha ya ugumu hapa duniani na kesho akhera. Shakiyun, ugumu wa maisha, au saidun, wepesi wa maisha, akawa ajihisi raha. Akaendelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa yule ambaye kwamba hapana muabudiwa kwa haki kinyume naye, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli jannati, hakika mmoja wenu atafanya hapa duniani akayafanya matendo ya watu wa janna maishani mwake, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, kiasi ambacho kwamba kwa vitendo vya watu wa janna anavyovifanyia mmoja wetu, akajikuta kwamba baina yake na baina ya pepo pana urefu wa dhiraa, urefu wa mkono, urefu wa mkono yani ndio inaitwa dhiraa. Fayasbiku alaihi alkitab, mtu huyo akawa ametanguliwa na kadari aliyokadiriwa. Fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Ghafla moja watu wakashtuka, mtu huyo amejiingiza katika matendo ya watu wa motoni, akawa ni mwenye kuingia motoni. Wa inna ahadakum La ya'mal bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, na hakika mmoja wenu atayafanya matendo ambayo ni ya watu wa motoni hadi ikapelekea kwa matendo anavyoyafanya ujirani wake na moto ukawa pia kiasi cha dhiraa, urefu wa mkono. Fayasbik alayhi alkitab fayamal bi'amal ahli aljannati fayadkhuluha. Ghafla moja watu wakajikuta wakashangaa, mtu huyu abadilisha matendo, aanza kuyafanya matendo ya watu wa peponi, akawa ni mwenye kuingia peponi. Nini faida ya hadithi hii? Miongoni mwa faida hii ya hadithi hii ni yafuatayo, kwamba asije mmoja wetu baina yangu na wewe akahisi kwamba kwenda mbio kwake akiitafuta riziki ndio atafikia fungu kubwa kuwazidi wenziwe. Hapana, bali kabla hukuzaliwa, baada ya kuwa ni mimba ya miezi 4, tayari tunakuwa tumeshaandikiwa riziki zetu. Litalotubidi sisi ni kutafuta tu sababu za kuifikia riziki, wala asijefikiria mmoja wetu kwamba huenda mbio kwake ndio kutakuwa ni sababu ya yeye kulipata fungu kubwa hapa duniani. Kwa hiyo isije ikawa kuitafuta riziki ikatukosesha hata kuendea mbio kutaka kuitambua dini yetu, uhusiano wetu ulioko baina ya sisi na Mola wetu. Maana katika elimu kuna elimu ambayo ni wajibu kwa kila mmoja, ni ile elimu ambayo itakupelekea kujua uhusiano ulioko baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni ile elimu ambayo kwamba itakusaidia katika swala la kusahihisha ibada zako. Maana baina yako na Allah kuna ahadi. Ahadi zenyewe ni sisi kumwabudu na kuyafanya yale maamrisho aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale makatazo aliyoyakataza. Sasa kila mmoja wetu alazimika kwenda mbio kutafuta elimu japo kwa miezi 3, ajue swala yake, ajue funga yake, ni muda gani funga itaendelea kuwa ni funga na muda gani funga itakuwa imepoteza uhalisia wake. Akijiandaa kuhusu swala la haji, atafute pia elimu kuhusu kuijua haji yake, muda gani itabatilika na muda gani haji yake itakuwa ni sahihi, na hali kadhalika kuhusu nguzo zetu 5 za dini. Hadithi hii pia inatufaidisha kwamba tuwalee wanetu katika kuwafahamisha swala zima la hali ya mwanadamu, kwamba mwanadamu hakuwa chochote, alikuwa ni tone la manii, halafu baada ya muda akawa ni pande la damu, na baada ya muda akajikuta ni pande la nyama. Tukiwalea wanetu kwa kuwajenga vitu hivi, Basi ni rahisi kesho tukaenda kuwapata raia wema, raia ambao kwamba watakuwa na heshima baina yao kwa wao bila ya kudharauliana, maana watakuwa waelewa fika kwamba wao si lolote wala si chochote zaidi ya kuwa kwamba walikuwa ni kitu kisichothamani, manii, halafu pande la damu, halafu pande la kijinyamanyama. Hivyo mtu akikumbuka hali aliyokuwa baada tu ya miezi 4 wazee wake kutarazak, ni rahisi mtu kujiepusha na maringo na kuwadharau wenziwe. Na ikiwa amefikia hatua ya kujiepusha kuwadharau wenziwe wanadamu, basi ni rahisi kumthamini Mola wake aliyemuumba, maana atajitizama hapo alipo kwa kipindi hiki, pengine tayari ni mheshimiwa, halifanywi lolote ila kwa amri yake. Allah amemkirimu akamfanya mwenye thamani na akaheshimika na watu wote, hali ya kuwa alikuwa ni pande la manii, pande la damu na hali kadhalika. Miongoni mwa faida za hadithi hii ni kwamba hadithi yatufaidisha kwamba aliyetumwa ni mwenye kusadikiwa, na kusadikiwa kwenyewe kwa mtosha yeye kusadikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemtuma, hata kama itatokeza baadhi ya watu wakamkanusha. Kwa hiyo yatosha kabisa Allah kumtakasa hapo atapomsadiki yeye, ingawa walio wengi pengine au baadhi ya watu wakaamua kutokumsadikisha. Nini kitachofuatia? Wajibu gani wangu na wewe kwake yeye, kwa faida ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsadikisha? Ni kwamba twalazimika mimi na wewe kuwa ni wenye kumtii katika yale aliyoyaamrisha, tukayaendea mbio na tukawa wenye kujiepusha na yale ambayo kwamba ameyakataza. Maana ni kwa maslahi yangu mimi na wewe, wala sio kwa maslahi ya mwingine yeyote yule. Hizi ndio faida za haraka haraka kwa mujibu wa lengo la kitabu tunavyokisomesha. Ingawa tulivyoanza kitabu tulibainisha wazi kwamba kitabu kina miondoko tofauti. Sasa miondoko tulionayo hapa ni kumfaidisha mfungaji. Twaweza tukakoma kwa faida hizi tulizozipata, maana muda wetu ni dakika 30. Pia mtaniwaradhi, leo nimepitikiwa kutizama muda. Ikiwa muda nimeuzidisha niwe ni radhi, na ikiwa muda umekuwa ni mpungufu kuliko dakika hizo ambazo ni 30, mtaniwaradhi pia, maana nachelea, twaweza tukaendelea sana tukauchukua muda. Tupo katika swala la kuwalea watu, maana kama mnavyojua msikiti wetu huu kwa kipindi kikubwa sana hauna durusi. Kwa hiyo tutaenda kidogo kidogo na hizo dakika 30 insha Allah, kwa kutarajia kwamba kila baada ya muda tutabadilika. Yule aliyekuwa ni mtu wa kawaida Atabadilika kutoka katika hali ya ukawaida anaenda kwa hali isiyokuwa ya kawaida, yaani anaamua sasa kutafuta kumwelewa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba. Hapo ndipo tutapoondoka miondoko mingine ya kitabu hiki hiki isiyokuwa hii miondoko tunaondoka kwa kipindi hichi. Kwa hiyo insha Allahu Taala, likiwa lipo swali tunaomba kulikaribisha, na kama swali halipo pia tutashukuru. Tutaendelea siku ya pili yake, ila kwa muda huu insha Allahu Taala twakuombeni sasa, ikiwa yeyote ana swali aliulize. Uwanja upo wazi kabla hatukufunga darsa yetu ya leo. Alhamdulillah, ishara inaashiria kwamba swali hakuna. Tunamaliza kwa dua ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana. Anasema asije mmoja wetu kumaliza kikao chochote, iwe ni shura au kikao cha durusi, ila amemalizia maneno ambayo kwamba ni sababu ya maneno haya yatakuwa ni sababu ya yeye kutakasika na lolote lile ambalo lililo mtoa kwenye lengo kipindi chote ambacho alikuwa katika shughuli yake ya shura au ya durusi. Maana mwanadamu kawaida anayo nafsi, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuhusu nafsi, anasema inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha mabaya. Huenda ikamjia mmoja wetu kwenye shura akataka rai yake iwe ndio ichukuliwe, au pengine mmoja wetu amebahatika rai yake ndio ikachukuliwa. Baada ya kuchukuliwa rai yake akajiona yeye ndio top, ni mbora kuliko wote. Au huenda mmoja wetu katika swala la kudarisisha ikamjia rai akataka kujihisi kwamba hakuna kuliko yeye kuhusu swala la kudarisisha. Kwa hiyo jambo kama hili likimtokea mmoja wetu, itakuwa amepoteza uhalisia wa ibada aliyokuwa ameikusudia. Na kama hadithi tulivyofungua na hadithi yenyewe ikatueleza, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'ati yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara alayhi. Na hii hadithi ndio ambayo kwamba aliyoisoma khatibu wetu wa hutuba ya Ijumaa leo kutuhimiza kusahihisha nia. Dua yenyewe ambayo ameihimiza Rasuli isomwe kila tukifunga vikao ni ifuatayo: Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah taala tutakutana tena kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.